Nadhiri ni ahadi, ni ahadi thabiti ambayo inawekwa na mtu aidha kwa Mungu au kwa kitu kile chochote kile, ili huyu Mungu au kitu wafanye kitu fulani au wasifanye kitu fulani. Nadhiri pia ni kiapo ambapo kinafanywa ili mwisho wa siku Mungu afanye kitu pia kwa ajili ya watu fulani. Lakini kama nimeandika hapa, nadhiri ni ahadi ya hiari inayotolewa kwa Mungu ili afanye au asifanye jambo fulani. Nikasema nadhiri huwa ni ahadi ya hiari, lakini ikishatolewa inakuwa ni ya lazima, sio ya hiari tena. Ukishaiweka sio ya hiari. Eza uliweka madhabahuni hapa, eza uliweka wazi wazi mbele ya kusanyiko, au uliweka na mkeo na mumeo chumbani, au uliweka mwenyewe peke yako chumbani. Kama uliweka eza kwa maneno au kwa moyo, basi inakuwa sio ya hiari tena, lazima uiondoe. Lakini nadhiri pia zaidi ni sadaka ambayo mtu anaiweka juu ya jambo fulani ili kumsihi Mungu apigane upande wake. Ni hatua moja zaidi mbele ya kiimani juu ya jambo fulani. Yapo mahitaji mengine yanajibiwa kwa nguvu ya nadhiri, mengine yanajibiwa kwa sababu Mungu anajibu maombi kwa njia mbalimbali. Unaomba unapata, unaomba, lakini kuna mengine kwa kweli kazi yake, kwa kweli changamoto yake inajibiwa kwa nguvu ya nani? Nadhiri ina nguvu, ndugu zangu. Ukisoma kitabu kile cha Waamuzi, Waamuzi sura ya 11 30 mpaka 35, unakutana pale na habari ya mtu mmoja ambaye anaitwa Yefta. Yefta alipokuwa anataka kwenda vitani, maandiko yanasema Wamidiani wanamwambia tunakuja kuwaangamiza wote, na Wamidiani ni wengi, mabausa, wana nguvu, wana silaha ya kuwaangamiza wote. Biblia inasema Yefta alipoona ile hatari mbele yake, akaenda kwa Mungu, akaweka nadhiri: Mungu, niko mbele zako, ukinikumbuka, ukinishindia hawa maadui hao ambao kweli kwamba siwawezi, ninaweka nadhiri na wewe, kitakachotoka kwanza nyumbani kwako kuja kunilaki baada ya ushindi. Sasa hapo haijalishi awe mbwa, awe kuku, awe bata, awe mama mkwe, awe nani, Mungu nakupa wewe, hiyo ni sadaka yako. Yefta akaenda vitani, akawashinda Wamidiani. Alipowashinda Wamidiani, maandiko yanasema aliporudi nyumbani kufurahia ushindi, akiwa njiani, mtu wa kwanza, kiumbe wa kwanza kutoka kumlaki alikuwa ni binti yake. Na maandiko yanasema binti yake wa pekee. Maandiko yanasema Yefta alipomuona mwanaye pekee wa kike akabomoka chini, akaanza kulia, Mungu wangu. Sasa binti yake anashangaa, kuja kumlaki analia. Ndio akamwambia, mwanangu, niliweka nadhiri kwa Mungu, nikishinda hii vita na kutoa wewe kuwa sadaka. Sasa nimeshamwahidi Mungu, sirudi nyuma, nakupenda lakini nitakutoa. Na binti akasema, kama uliahidi kwa Mungu hakuna shida, nipe muda tu nijiandae kwenye maombi yangu na sala yangu, nitakuwa tayari kutolewa sadaka ya kuteketezwa. Inasema tangu wakati huo Israeli wanaadhimisha kila mwaka, kila mwaka wana sherehe ya kukumbuka hiyo sadaka dhabihu ya binti wa Yefta kila mwaka. Nasema tena, kumbuka tangu ulipookoka umeweka nadhiri ngapi kwa Mungu? Zipi? Ulimwekea Mungu nadhiri gani ya utumishi?